Kuna watu ambao mmefunga na kuomba sana, lakini Mungu hajasema chochote mpaka dakika hii. Kwa hiyo wengine mmekata tamaa, wengine mmeacha kuomba, wengine mnajisikia kama hamstahili. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja kutoka kwenye Biblia. Biblia inasema hivi, kusoma kwenye Luka sura ya 2 mstari wa 36. Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanuel wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa ni miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume wake miaka 7 baada ya uwanawali wake. Mstari wa 37. Naye ni mjane wa miaka 84, haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote walikuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu. Akawatolea habari zake. Si unaelewa? Biblia inasema kulikuwa kuna nabii mke ambaye alikuwa anaitwa Ana, ambaye aliolewa miaka 7 tu na mume wake. Baada ya mume wake kufariki, akawa anashinda hekaluni, anakaa huko huko hekaluni, anamwomba Mungu asubuhi na mchana kwa ajili ya ukombozi wa nini? Wa Yerusalemu, kwa ajili ya ukombozi wa nini? Wa Israel. Unaona kwamba Israel ikombolewe tena baada ya kwamba walikuwa wametenda dhambi, inabidi apatikane mtu mmoja ambaye alifanya upatanisho kati ya wanadamu na Mungu. Na ndio maana Mtume Paulo anasema kwamba kama mtu akitenda dhambi, tunaye mpatanishi kwa Baba, naye ndiye Yesu Kristo mwenye haki. Kusoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo huyu nabii Ana alikuwa anakaa hekaluni. Sijui kama kuna mtu unanielewa. Anakaa hekaluni miaka yote hiyo 84 akiombea jambo moja, akiombea jambo hilo hilo kwamba Mungu, tunaomba upatanisho, tunaomba ukombozi, tunaomba kufunguliwa njia. Unaona, alikuwa akifunga na kuomba. Lakini leo hii kuna mtu ambaye umekata tamaa kuomba kabisa, hauwezi kuomba kwa sababu umeomba miaka 2, umeomba miezi 2, umeomba miezi 3. Kwamba nimeomba, nimefunga hiyo miezi 3, labda huko umetangaza mfungo umeenda, labda huko umetangaza mfungo umeenda, imefika hatua ambayo umekata tamaa. Kumbuka kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Nabii Ana ambaye miaka 84 anashinda hekaluni akiombea jambo moja tu, kwamba Mungu alete ukombozi juu ya Yerusalemu. Sasa jiulize swali, kwa nini Mungu hakumjibu ndani ya miaka 84 hiyo ambayo huyu Hana alikuwa anasubiri, Ana alikuwa anasubiri? Nataka tu kuambia kitu kimoja ambacho nimejifunza kuhusu Mungu hivi karibuni ni kwamba kuna vitu ambavyo tunamwomba Mungu tunahisi tuko tayari kuvipata, lakini yule mtu wa ndani ambaye anatakiwa kuvilinda vile vitu anakuwa hayuko tayari. Nikimaanisha nini? Kwamba labda unamwomba Mungu juu ya mtoto, lakini dhamira yako na akili yako haiko tayari kuwa mama. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Au mwingine unaomba Mungu akupe kazi, lakini dhamira yako haiko tayari kutenga muda wa kumtafuta Mungu na huku ukiendelea na kazi. Kwa hiyo wengi sana wakiwa wamepata vitu huwa wanamwacha Mungu, na Mungu huwa hapendagi kondoo wake wapotee. Wote tunajua hicho kitu. Kwa hiyo unaweza kuwa unaomba Mungu kitu na Mungu unaona amenyamaza au hajakujibu. Kuna mtu ambaye anamtengeneza atakuja kukujibu hicho kitu chako. Kwa hiyo usije ukasema kwamba nimeomba kwa muda mrefu, nimefunga kwa muda mrefu, sijui nini, lakini hivyo ndio maana nakwambia kwamba endelea kuomba, usikate tamaa, endelea kumtafuta Mungu, endelea kumtafakari Mungu asubuhi, mchana na jioni. Wewe unaweza ukaona umefunga siku nyingi, Biblia inasema siku moja kwa Mungu ni sawasawa na miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu ni sawasawa na siku moja. Unaweza ukaona umefunga siku 100, kumbe mbele za Mungu wewe ulikuwa kwenye mzunguko wa siku moja. Na hiyo inapatikana kwenye waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 9. Kwa hiyo unaweza ukaona, hey, mbona nimefunga siku nyingi, mbona nimefanya hivi siku nyingi, mbona hivi, unajua, lakini kumbe mbele za Mungu ilikuwa ni siku moja. Au unaweza kuwa unaona umefunga siku moja, lakini mbele za Mungu ni siku 100. Inapokuja swala la kumwomba Mungu, hatupaswi kukata tamaa. Haijalishi mambo yanaonekanaje, unajua, haijalishi vitu vinaonekanaje, lakini Mungu ana sababu. Mungu anajua njia na sababu kwa nini tupo hapo tulipo, kwa nini tunamwomba hivyo vitu na mara nyingine havitimii. Sio kwamba tumerogwa, sio kwamba nini, muda mwingine ni muda wa Mungu unakuwa haujafika. Kwa hiyo tunaona huyu Hana alikaa miaka 84, Biblia inasema alikaa miaka 84 asubuhi, anasema hivi, ila uabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Nabii Ana unasema usiku na mchana. Sasa wewe unakuta unafunga tu kipindi ambacho una shida, lakini ukumbuke huyu miaka 84 usiku na mchana, usiku na mchana, naomba Mungu, yumo hekaluni, Mungu tunaomba ukombozi juu ya Yerusalemu.
Na anakuja kuona huo ukombozi baada ya hiyo miaka imepita. Imagine angekuwa mtu mwingine angesema ngoja nikaolewe, siwezi kuvumilia kuwa mjane, lakini akasema ngoja nikae kwenye kusudi. Kwa hiyo kama kuna binti au kijana ambaye unamwomba Mungu na unajisikia kukata tamaa, usikate tamaa. Endelea kumtafuta Mungu, endelea kumtumikia Mungu. Kuna siku ambayo Mungu atanyoosha mkono wake. Kwa hiyo kwa leo tu ni hayo, nitaka nimkumbushe mtu mmoja, Mungu aendelee kupigania na kukutia nguvu kwenye safari yako ulionayo. Ninajua kuna muda ambao inakatisha tamaa, kuna muda inakufanya uwe frustrated. Na ndio maana wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu, tunaomba utuongezee imani, kusoma kwenye Luka 17 mstari wa 5. Kwa hiyo ukiona kabisa kwamba unajisikia kukata tamaa, mwambie Mungu, naomba uniongezee imani ya kuendelea kupigana hiki ninachokipigania, ya kuendelea kuombea hiki ninachokiombea. Usichoke kumwomba Mungu. Mungu anajua anayotuwazia. Mungu anajua anayotaka yatokee kwenye maisha yetu. Ndio maana nasema kwa maana najua mawazo ninayowawazia ninyi si mawazo mabaya, ni mawazo mema ya kuleta tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo unaweza kuwa umemwomba Mungu kahisi kama Mungu hakujibu, lakini Mungu bado anakuwazia mema. Inawezekana unachokiomba Mungu anakitengeneza, anakipika. Kwa hiyo ndio hivyo, usiache kufunga, usiache kumwomba Mungu, kaa kwenye mstari. Nakupenda sana, Mungu akubariki na kukutunza. Amina.